Wapendwa, karibuni sana katika chaneli hii ya Anna Claire Shija. Ni channel ambayo tunazungumzia masuala mbalimbali ya kuhusiana na maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa, ni kwa jinsi gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika maisha yetu, tukapata mafanikio, tukaishi kwa namna iliyo bora zaidi. Kwa hivyo nawakaribisha wote sana sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija, ni mwanasheria kwa taaluma, lakini ni mpenda maendeleo. Karibuni sana katika channel hii. Ninawaomba msisahau kusubscribe katika hii channel, lakini pia muweke notifications on ili kila ninapoposti video basi muwe wa kwanza katika kuweza kuiona video hii na kuweza kushare na wengine waweze kupata ujumbe. Karibuni sana sana sana. Sasa leo katika topiki yetu nataka tuzungumzie mambo matano ambayo yanaweza yakakufanya ushindwe kufikia malengo ambayo umejiwekea. Katika video ya nyuma kidogo ambayo nilikushaiposti katika hii channel, nilizungumzia umuhimu wa kuweka malengo. Kwa hiyo tuliongelea kwa upana sana ni kwa jinsi gani uandike malengo yako, uyape muda na uweze kuyafanyia kazi. Lakini yako mambo ambayo katika kujitahidi kuyatimiza malengo yako yanaweza yakakufanya ukashindwa kuyatimiza. Kwa hiyo hiyo ndio topic kubwa ambayo leo nataka tuizungumzie, ili basi uweze kuyafanyia kazi haya mambo mapema, ukiwa katika mchakato wa kuendelea kuyatimiza malengo yako, yasije yakawa ni kikwazo cha wewe kuweza kupata hayo mafanikio kwa kuweza kuyakamilisha malengo yako kama ambavyo utakuwa umejipangia. Swala la kwanza ni mindset. Kwa Kiswahili tunasema mtazamo. Kuwa na mtazamo chanya ndiko ambako kutawezesha malengo yako kuweza kufanikiwa. Kuwa na mtazamo kwamba ninaweza, kuwa na mtazamo kwamba haijalishi niko katika mazingira gani, lakini nitafanya kila liwezekanalo katika uwezo wangu mimi wote ili malengo yangu yaweze kutimia. Hata changamoto zitakapojitokeza, utatakiwa ujipe moyo na uwe una mtazamo chanya wa kusema kwamba pamoja na changamoto hii kujitokeza, lakini nitatafuta namna ya kukabiliana na changamoto hii, kuitatua ili basi malengo yangu yaweze kutimia. Kwa hiyo kuwa na mindset, kuwa na mtazamo chanya ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sana sana, pengine kuliko vingine vyote ambavyo nitakwenda kuvizungumzia baada ya hili. Kuwa na mtazamo chanya. Kinyume chake, kuwa na mtazamo negative au kuwa na mtazamo hasi, hiyo tayari ni tiketi ya moja kwa moja ambayo itakufanya uweze kushindwa kukamilisha malengo yako. Kwa sababu changamoto kidogo ikijitokeza, utarudi nyuma, utasema kumbe mambo hayawezekani, kumbe mambo ni magumu sana, kumbe nilikuwa nafikiria naweza nikafanya hivi, nilikuwa najidanganya tu. Au akaja rafiki au ndugu akakukatisha tamaa tu kidogo kwa maneno, umejiwekea lengo hili, wewe kweli utaweza kufanya hivi na hivi, unarudi nyuma. Kwa hiyo vyote hivyo, kuwa na mtazamo ambao ni hasi kwa kweli, kwanza utakumaliza wewe nguvu ya kupambana kutaka kukamilisha mambo ambayo umejipangia kutaka kuyafanya, lakini vile vile utakufanya changamoto kidogo tu ikijitokeza unakosa nguvu ya kupambana nayo ili uweze kuvuka pale pagumu, uweze kusonga mbele zaidi katika kuona yale uliyojipangia basi yanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kuwa na mtazamo chanya ndio kitu pekee kitakachokutuwezesha malengo yetu kuweza kufanikiwa. Lakini jambo lingine la pili ambalo linaweza likakufanya ukashindwa kutimiza malengo yako ni kutojiamini. Tunaambiwa kwamba jiamini kwanza ili wewe uweze kuaminiwa. Watu wengine hawawezi wakajua uwezo wako, hawawezi wakajua potential ulionayo kama wewe mwenyewe hutajiamini kwanza. Ukijiamini kwanza, utakuwa na uwezo hata wa kuwaonyesha wengine kwamba wanaweza wakakuamini kukupa kazi fulani, kukuamini kukupa biashara fulani au kukushirikisha katika jambo fulani la maendeleo. Kwa hiyo ni lazima kabisa kujiamini. Sasa katika familia zetu za Kiafrika, si familia zote tunalelewa watoto katika kukua katika kujiamini. Kwa hiyo wakati mwingine itahitaji wewe mwenyewe ufanye juhudi binafsi za kuweza kujenga tabia ya kujiamini. Na mojawapo ya tipu ambayo naweza kusema inaweza kujenga mtu vizuri sana katika kujiamini ni kufanya lile ambalo unaona kwamba huwezi katika hali ya kawaida. Yaani unaona kabisa kwamba hili, mimi najishuku kabisa kwamba hili haliwezi. Sasa hilo hilo ambalo unaona kwamba huliwezi, hilo hilo ndio jisukume, jilazimishe kwamba naliweza, na utajikuta kwamba unaliweza. Ukishaliweza lile ambalo ulikuwa unadhani huliwezi, tayari kujiamini kwako kunakuwa kumeongezeka. Wakati mwingine unaweza ukapewa kazi ambayo hujui hata uanzie wapi, lakini kumbe ukiikubali ile kazi utajifunza kwa haraka, kumbe hii kazi nataka hivi, nataka hivi, na mwisho wa siku utajikuta unaweza kuifanya. Kwa hiyo ni lazima kila siku tutafute namna ya kujenga kujiamini kwetu, kwa sababu ni katika kujiamini kwetu ndiko kutatuwezesha sisi kufanikisha malengo yetu, lakini kutatuwezesha na watu wengine ambao wanaweza kataka kutushirikisha katika mambo fulani ya maendeleo waweze kutuamini. Hauwezi ukaaminiwa kabla ya wewe mwenyewe hujajiamini. Kwa hiyo lazima kabisa kujitrain. Kama hukutrainiwa toka ukiwa mdogo, anza sasa hivi, hujachelewa. Hata kama una miaka 50, unao uwezo wa kuanza kujitrain taratibu taratibu kwa mambo madogo, mwisho ukafikia mambo makubwa, na kujiamini kwako ndipo kutakavyozidi kuongezeka. Swala lingine ambalo linaweza likakufanya ukashindwa kutimiza malengo kama ambavyo tulikuwa tumeshauriana hapo kabla kujiwekea malengo ni uoga. Uoga. Uoga na hofu. Uoga na hofu. Yaani kwamba hapana, mimi naogopa bwana, mimi hichi kitu ni kikubwa sana kwangu, siwezi nikakifanya. Mimi kwanza sijatokea katika familia ya watu wenye uwezo, kwa hiyo sidhani kama mimi pia naweza nikaja kuwa na uwezo katika maisha yangu ama katika familia yangu. Mimi hicho bwana naona ni cha watu ambao wamesoma katika international schools, sio sisi wa Santi Kayumba na kadhalika na kadhalika. Uoga si mzuri, na uoga unakupokonya kitu ambacho ungekuwa na uwezo kabisa wa kukipata, lakini kwa sababu tu umeogopa basi unarudi nyuma. Kwa hiyo unaweza kuwa excited sana wakati unaweka malengo yako na ukawa hauna hofu wakati huo ukiyaweka malengo, lakini uoga ukakuingia tu kadiri unavyoona labda changamoto au mazingira hayajakaa vizuri ama hayajakuwa mepesi sana, ukaanza kuingia uoga kidogo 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 kidogo, na mwisho wa siku ukakata tamaa kabisa kwamba hili lengo haliwezekani, pengine nilivyokuwa naliweka nilikuwa naweka tu kama vile sikutafakari kwa undani au sikutafakari kwa makini. Kwa hiyo lazima kama tunataka malengo yafanikiwe, tuondoe uoga, tuondoe hofu, tuende kwa kujiamini, tusonge mbele bila wasiwasi. Changamoto tunazokutana nazo tupambane nazo kwa kadiri tunavyoweza, na ukiona unazidi kushindwa, engage mtu ambaye unafikiri ana maarifa zaidi kukuzidi wewe, ili basi aweze kukusaidia kuvuka kutoka hapo ulipo na kuweza kusonga mbele zaidi, na hatimaye kuona yale ambayo umekuwa ukijipangia kuyafanya unayafanya na unayafanya kwa mafanikio. Swala la nne ambalo linaweza likakufanya ukashindwa kutimiza malengo yako ni uvivu na kutokufanyia kazi malengo uliyojiwekea. Hakuna mbadala wa kufanya kazi. Hakuna mbadala wa kufanya kazi. Malengo umeweka hayatakuja hivi hivi yakikukuta umekaa. Hapana, ni lazima ufanye kazi, ni lazima ujisukume, ni lazima ujitume, ni lazima utafute kila mbinu ambayo itakuwezesha kuona kwamba lile lengo kweli linafanikiwa na linakuwa kwa namna ambapo wewe ulikuwa umelipanga. Kwa hiyo lazima kufanya kazi. Tunao masaa 24 katika kila siku. Unayatumiaje hayo masaa? Unaamka saa ngapi? Na ukiamka unafanya kazi gani? Yaani kuanzia asubuhi mpaka usiku kabla ya muda wa kwenda kulala. Unautumiaje huu muda hapa katikati katika kuona kwamba malengo uliyojipangia yanaweza kufanikiwa? Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Unaweza ukajiamini, unaweza ukawa ni mtu ambaye huna uoga, huna wasiwasi, huna mambo mengine yote, mindset yako iko vizuri.
Lakini kama hautanyanyuka na kufanyia kazi yale ambayo ulikuwa umejipangia, bado itabaki kuwa ni kazi bure. Kwa hiyo ni muhimu sana tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tusiweke bidii tu na maarifa tukayaacha pembeni. Lazima tufanye kazi kwa bidii na tufanye kazi kwa maarifa pia. Kwa hiyo ninawa encourage sana tuwe very serious katika kuona masaa yetu kwa siku tunayatumiaje. Tunao muda mrefu sana kwenye siku nzima ambao tunaweza kweli tukiufanyia kazi vizuri muda huo tukayaona matunda katika malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Lakini vile vile yote hayo unaweza ukayafanya, lakini kama hauko consistent na kama pia hauna uvumilivu, yani wakati unaweka malengo, wakati mwingine unaweza kaweka kwa excitement, ukifikiri tu kwamba nitafanya 1 2 3 4 na kisha mambo yatafanikiwa. Sasa wakati mwingine njia inaweza isiwe imenyooka kama hivyo ambavyo unatarajia, ikawa ina kona kona nyingi na changamoto hapo katikati. Je, unao uvumilivu wa kukabiliana na hizo kona kona nyingi hapo katikati ili uweze kuvuka upande wa pili na kuona malengo umeyatimiza? Lazima kuwa mvumilivu, hasa pale mambo ambapo unaona hayaendi kwa haraka na hayafanikiwi kwa ulaini na urahisi uliokuwa umeutarajia kabla. Lakini consistency ni muhimu. Usikutane na changamoto alafu ukarudi nyuma ukasema kwamba yani siwezi kuendelea. Unajua ukipanda mmea, iwe ni maua ya kawaida ya nyumbani, iwe ni mahindi umepanda, mmea wa aina yoyote ile, unachukua mbegu unaweka kwenye udongo, kisha utahitaji kumwagilia kwa kipindi fulani kabla haujaona ule mche ukiwa umeanza kutokeza kwa nje. Sasa ukiacha kumwagilizia ukiamini kwamba hakuna kinachoendelea kule chini katika ule mche kuota, basi tayari na malengo yanakuwa yameishia hapo. Kwa hiyo nafananisha hiyo process ya uoteshaji wa kitu na utimizaji wa malengo. Unahitaji consistency ya kuendelea kuimwagilizia ile mbegu ili igeuke kutoka kuwa mbegu iwe mmea, na ndio utaiona kwa nje. Kwa hiyo hata katika malengo inawezekana kabisa ukafanya kazi kwa bidii sana, ukajituma sana, lakini bado ukafika mahali ukaona huoni matokeo kwa haraka. Unatakiwa uendelee kufanya kazi kama ambavyo tunatakiwa kuendelea kuimwagilizia mbegu yetu ili iweze kugeuka kuwa mmea na hatimaye iweze kuzaa. Vivyo hivyo unatakiwa kuendelea kufanyia kazi malengo yako hata bila kuona matokeo kwa haraka, lakini huku ukiamini kabisa na kujua kwa uhakika kwamba ile kazi unayoiweka ndani ya kutimiza yale malengo ndiyo mwisho wa siku inakwenda kuchanganyika katika kuwezesha lengo lako kuweza kufanikiwa. Ninawakaribisha sana katika channel hii. Nafurahi sana kuendelea kufanya hizi video kwa sababu naamini ninamgusa mtu sehemu, na kama video hii imekugusa basi usiache kulike pamoja na kucomment, lakini pia ninaomba mshare na watu wengine ili basi waweze kupata ujumbe husika. Msisahau pia kusubscribe katika channel ya Anna Claire Shija. Mpaka wakati mwingine tena, asanteni sana na kwaherini.